Ibadallah, enyi waja wa Allah, al-umru ni'matun adhimatun, umri ambao unao ni neema iliyokuwa kubwa. Lakin aktharu nnasi yudayiunahu fima la yanfa, lakini masikitiko ni kuwa watu wengi huwa neema hii ya umri ambao waliokuwa nao hawatambui ya kwamba ni neema iliyokuwa kubwa, na ndio maana utawakuta watu wengi wanaopoteza umri wao kwa yale yasiyokuwa na manufaa, na haya ni masikitiko makubwa kiasi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia kusema ya kwamba ni'matani, neema mbili, maghbunun fihima kathirun minan nas, watu wamepumbazika kunako neema hizi zilizokuwa mbili. Mtume akawa amezitaja neema hizo, akawa amesema ya kwamba as-sihhatu wal faragh. Neema ya kwanza ni mtu kuwa na afya na siha, hii ni neema. Na neema ya pili alfaragh, wakati, yani kuwa hauna shughuli. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha kwamba hizi ni neema mbili ambazo watu wengi wanaghafilika kwazo. Mtu ikiwa ana siha, sio mgonjwa, ni mzima, mtu huu hakumbuki neema hii ya kuwa kwake hivyo ya kwamba ni neema miongoni mwa neema zilizokuwa kubwa. Na vile vile mtu akiwa na wakati, mtu hakumbuki kuutumia wakati huo katika mambo yaliyokuwa ya kheri, kwa kuwa wakati huo ni neema miongoni mwa neema zilizokuwa kubwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametuonyesha kwamba neema hizi watu wengi miongoni mwa watu wanakuwa wenye kughafilika kwazo. Waqala sallallahu alaihi wasallam aidan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amesema pia, ightanim khamsan qabla khamsin, ndugu Muislamu, jitahidi kupupia mambo matano kabla ya matano mengine hayajakufika. Bimaana harakisha na kuyapupia na kuyafanya haya matano kabla ya matano hayajakufika. Bimaana ikiwa utapumbazika kwayo, basi patakuja badala yayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amesema jambo la kwanza, hayatuka qabla mautika, jitahidi upupie kutumia uhai wako kabla umauti haujakufika. Bimaana kama una uwezo wa kufanya ibada yoyote ile, maadama ungali hai, usi mwenye kuiacha, ifanye kabla mauti haijakufika. Wasihatuka qabla saqamika, na vile vile afya yako ambayo unayo jitahidi uitumie vizuri katika yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kabla hayajakujia maradhi ukawa mwenye kushindwa kutekeleza ibada. Wa faraghika qabla shughlika, na vile vile wakati wako uliokuwa nao jitahidi utumie katika mambo yaliyokuwa ya kheri kabla hujashughulishwa. Bimaana wewe ni kijana, una muda, huyo muda ambao unao utumie katika yale ambayo Allah anayoyaridhia na kuyapenda. Bimaana sala tano zisikupiti kwa wakati, ibada za sunna, saumu na mengine yaliyokuwa ya kheri, basi asiwe yenye kukupita, kwa kuwa itakuja wakati itafikia utakuwa mwenye kushughulishwa kiasi ya kwamba hutopata muda wa kutekeleza ibada hizo kwa wakati. Mtume akawa ameendelea anasema ya kwamba washababika qabla haramika, na jitahidi utumie ujana wako vizuri kabla ya uzee haujakufika. Haina shaka kwamba kila mtu mzee mpaka kufikia kuwa mzee alikuwa ni kijana, na kijana itafika wakati atakuja kuzeheka ikiwa Allah atampa uhai. Kwa hiyo Mtume anakuhusia kwamba utumie ujana wako huo kabla ya uzee haujakufika, kwa kuwa ibada ya kijana ni ibada inayopendeza na yenye malipo yaliyokuwa mengi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ibada ya mzee, kwa kuwa mzee hana tena nguvu, lakini ibada ya kijana, kijana anaitekeleza kwa nguvu, na ikiwa ataweza kuitekeleza kama gisi Allah alivyotaka, basi inakuwa na malipo zaidi. Kwa hiyo ujana huo ambao unao utumie vizuri, utumie katika mambo ya khairati kabla ujana huo haujaondoka ukajiwa na uzee, ukawa unatamani kutekeleza ibada ambazo labda hutoziweza kwa wakati huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameendelea anasema ya kwamba waghinaka qabla faqrika, na vile vile utajiri wako ambao unao utumie vizuri, utumie katika mambo ya khair Kabla ufakiri haujakufikia. Ndugu zanguni, katika dunia hii kuna kutajirika pia na kuna kuwa maskini. Ikiwa Allah amekujalia chochote unachokimiliki, basi kitumie katika yale yanayomridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Una pesa, toa sadaka. Una pesa, msaidie yule asiyejiweza. Una kile cha kumsaidia ndugu yako kupitia mali yako, msaidie, kwa kuwa iko siku itakuja utakuwa labda fakiri, hautoweza kutekeleza ibada za kusaidia watu au labda kuwasaidia kwa mali yako. Kwa hiyo profite, ikiwa una mali basi toa sadaka, pia wasaidie watu kupitia sadaka hiyo, kabla hujawa mwenye kuvamiwa na ufakiri na ukawa unatamani uwe mwenye kutoa sadaka, lakini kwa wakati huo hauwezi.